Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans kesho tarehe 30 itakuwa na mchezo wa Azam Confederation pale katika uwanja wa Chamazi mida ya saa 1 usiku wakicheza na timu ya Housing FC kutoka kule mkoani Iringa. Hivyo basi katika mechi hiyo Housing FC tayari ishawasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo na tayari washafanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya huo mchezo, lakini pia Dar es Salaam Young Africans washajiandaa vya kutosha mno katika hiyo mechi. Na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ameweza kukitaja kikosi chake chote kipo vizuri na ameweza kutaja wachezaji ambao kesho katika mechi hiyo watashiriki katika huo mchezo na wachezaji ambao watakosekanika katika huo mchezo. Tunaanza na wachezaji ambao amewaorozesha watakaokosekanika katika huo mchezo ni pamoja na Stephane Aziz Ki kwa ajili ya majukumu yake ya timu ya taifa ya Burkina Faso, pamoja na Djigui Diarra, huyu pia ana changamoto ya kuitumikia timu yake ya taifa ya Mali. Hao ndio ambao watakaokosekanika, lakini waliobakia wote wapo tayari kwa ajili ya mechi. Pia amesema kikosi chake ambacho kitakachoanza katika mechi hiyo dhidi ya Housing FC, golini lazima atakaa bwana mdogo Msheli. Golini atakaa Msheli. Pia namba 2 atakuja kumweka Kibwana Shomari, huku Yao Kouassi akizidi kupumzika akimpa nafasi zaidi Kibwana Shomari ili aonyeshe uwezo wake katika kipindi hiki cha mashindano haya ya Azam Confederation. Lakini tatu, amesema lazima atamwanzisha Lomalisa kwa ajili ya kumwangalia fitness yake tangu atoke katika majeraha, amelikava kwa kiwango gani katika mechi za kiushindani zaidi. Lakini 4 na 5 amesema kwamba watakaa vijana wale wale waliocheza kule katika mechi ya kule Zanzibar, ambao pale mmoja atampisha bwana mkubwa Dickson Job, kwa sababu Dickson Job katika majukumu yake ya timu ya taifa hakuweza kucheza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo hana ile uchovu wa kutosha kama Baka na mwenzio Nondo Mwamnyeto ambao walitumika katika michuano ya AFCON kwa 100% kwenye timu ya Taifa Stars. Hivyo pale 4 na 5 atakaa Job pamoja na Gifti. Pale 6 lazima atakaa mwenyewe Khalid Aucho. Khalid Aucho atakaa mwenyewe namba 6, lakini tukija 7 pamoja na 8 pale, 8 atakuja kukaa mwenyewe Mudathir Yahya, lakini 7 anaenda kukaa Max Nzengeli. 9 anakwenda kukaa mwenyewe kabisa Steka ambao watu wanamtamani kumuona kwa hamu kubwa sana, Joseph Guede. Huyu ndio atakayesimama namba 9, lakini Pacome Zouzoua atacheza mwenyewe namba 10 na 11 atakaa Augustine Okrah. Hicho ndicho kikosi ambacho Miguel Gamondi ameweza kukitaja kitakachoenda kuanza katika mchezo wa kesho wa Azam Confederation. Huo ndio mtazamo wa kocha Gamondi kutokana na timu alivyoiona na ndio kikosi chake cha kwanza kitakachoanza katika mechi ya kesho. Aise, asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema. Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Na tunafahamu kwamba kesho tarehe 30 klabu ya Young Africans itakuwa na mchezo wa Azam Football Confederation ambao utakaochezwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku. Katika mechi hiyo bwana, kikosi cha Yanga kitawakosa wachezaji wao nyota watano kwenye hiyo mechi ambao kimsingi ni wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Yanga kile cha kwanza ambacho kikosi chenye ubora basi kinapatikanika kati ya hawa ambao wachezaji watakaoikosa hiyo mechi kwa sababu tofauti tofauti, ambao kila mchezaji ana changamoto zake. Kuna Djigui Diarra, huyu ni golikipa namba 1 wa klabu ya Young Africans ambao kila mtu anaofahamu uwezo wake, ana uwezo gani akiwa katika milingoti mitatu. Huyu sababu inayomfanyisha hadi kesho asiweze kuwepo katika kikosi kitakachoanza au kitakachocheza dhidi hiyo mechi yao ya Azam Confederation na klabu hiyo ya kutoka huko mkoani Iringa.
Hii ni sababu ya kulitumikia taifa lake. Tunajua Djigui Diarra yupo katika timu yake ya taifa kule katika mashindano ya AFCON kule Ivory Coast. Djigui Diarra anaitumikia timu yake ya Mali, hivyo ndiyo sababu inayomfanyisha hadi kesho ashindwe kuhudhuria au kuwepo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji namba 2 ambao atakosekanika katika hicho kikosi ni Khalid Aucho Dokta. Kwa nini Khalid Aucho Dokta yupo kambi na anakosekanika katika mechi hiyo? Khalid Aucho tunafahamu kwamba ana adhabu ya mechi 3 alizopewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na huwa ile adhabu ina share na huo katika Azam Football Confederation, na hiyo ndio sababu ambayo Khalid Aucho itamfanya akosekanike katika huo mchezo. Lakini mchezaji mwingine ambaye anakosekanika katika huo mchezo ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki pia anakosekanika kwa sababu yupo katika majukumu yake ya timu yake ya taifa ya Burkina Faso, ambaye pia kule AFCON imefuzu katika hatua ya 16 bora, na yeye akiwepo kule Ivory Coast akiitumikia timu yake ya taifa. Mchezaji mwingine ambaye atakosekanika ni Zuzu Pacome. Zuzu Pacome yupo katika klabu ya Yanga, lakini atakosekanika kwenye huo mchezo kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anahitaji muda wa kupumzika zaidi na kuwapa wengine nafasi waonyeshe kile ambacho wanacho, kwa kuwa mechi yenyewe sio tough sana, ni mechi ya kawaida. Basi Zuzu Pacome pia hatakuwepo katika kikosi hicho cha Yanga ambao kitacheza kesho dhidi ya Foundation. Lakini mchezaji mwingine ambaye mechi ya kesho hiyo atakosekanika ni Joseph Gaude. Huyu mshambuliaji ni mshambuliaji mpya ya klabu ya Young Africans ambao wanachama wengi na wapenda soka wanapenda wamuone ni namna gani ambaye anacheza, ana uwezo gani wa kutuliza mpira na ana uwezo gani wa kutoa pasi na ana uwezo gani wa kufunga. Watu wengi walikuwa wanatamani kesho wamuone, lakini kwa bahati mbaya kesho hatakuwepo katika kikosi cha Yanga kwa sababu yeye bado hajafika nchini Tanzania, na hivyo itasababisha yeye kushindwa kuweza kucheza hiyo mechi kwa sababu bado hajawasili au hajajiunga na kikosi cha timu ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.